Si vibaya ukacheza kwenye sehemu ambayo uwezo wako, uelewa wako unaendana na sehemu hiyo, kuliko kudhani kila kitu unaweza ukaenda nacho sawa. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana. Ni vizuri zaidi ukajitambua, ni vizuri zaidi ukamtambua muhusika. Ndio njia pekee inayoweza ikakufanya ufikie katika lengo ambalo ni zuri zaidi. Lakini ukitaka yako yawe yako, ukitaka ya mwingine yawe yako, utakuwa unachekesha pasipokuwa na sababu yoyote ile. Waache watu waseme ulichofanya ni nini, kuliko kuzungumza kwa kina unachofanya. Hali huwa inasema. Si vizuri kusema sana wewe kuliko hali husika. Ukitizama siku ya Jumapili utaona hali inavyosema kuliko anavyosema T.R.Msigwa. Tunakuonesha ni namna gani tumeweza kukifanya kitu ambacho wengi wetu, wasomi wengi na wasiokuwa wasomi, watu wenye vipaji tofauti tofauti wameshindwa kulithibitisha hilo au kulifanya hilo kwa muda mfupi zaidi au kwa muda mrefu zaidi. Tafiti zinaendelea kwa dawa za kimagharibi ndani ya bara la Afrika. Changamoto ni nyingi mno. Leo nilikuwa naongea na mzee mmoja hapa ananiambia, T.R.Msigwa, nilikuwa siwezi kupanda ngazi na ofisi yao ni ghorofa ya 8. Lakini kila siku akila kidonge kwa niaba ya kuwa na kizunguzungu kwa lugha ambayo si tumeizoea, kisusi kwa lugha ya watu wengine, kwa muda wa miaka 4. Safari ya kula karanga imemchukua takriban miaka 9, lakini kwa muda wa wiki moja changamoto yote ile imeweza kupata jawabu. Analala pasipo changamoto yote, mwili hauwashi, kizunguzungu hakipo. Haya sasa si ya kuyasema mimi, tunayathibitisha kupitia mazungumzo yetu ya siku ya Jumapili, namna gani tumeweza kuwasaidia Watanzania waliotoka kwenye imani tofauti tofauti, kwenye harakati tofauti tofauti, wameweza kupata picha na nzuri zaidi, wameweza kupata mafanikio ambayo ni ya tija sana. Kwa mfano, upate watu 102, watu 40 waweze kupata negative ndani ya wiki 2, alafu watu waliobakia labda 30 na kitu waweze kupata wiki. Sasa hapa wiki ndio ningependa kutoa ufafanuzi wa hali ya juu ili watu waone faida ya mali asili yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu. Ule unapopata maambukizi, mstari wa kwanza unakuwa umekoza sana, na unapokoza maana yake unatoa taarifa kuwa mwili wako umejaa virusi au umevamiwa na virusi kwa lugha nyingine. Sasa kipimo hichi kinakuja kuonesha kiwango cha tatizo ulokuwa nalo. Hapa inakwenda hatua nyingine mbele zaidi ya kutizama CD4, ya kutizama ini, figo na kadhalika. Sasa gharama hiyo inaondoka, hiyo jambo la kwanza. Lakini muhimu ni hapa kwenye huu mstari wa kwanza unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Kinachotakiwa kufanyika ni kuondoa ule mstari ili tuwe na taarifa kuwa damu ya muhusika haina maambukizi. Kama haina maambukizi, maana yake tumeweza kuepusha takribani 400,000 na kitu kwa mmoja kati ya mwingine. Sasa ni watu 100. Kwa mfano watu 100 tumenusuru kiasi gani? Piga 400,000 mara 100, 497,000 mara 100, utapata kiwango tulichokinusuru kwa Watanzania hao. Sasa tukitoka hapo tunakuja kukupa watu 500. Ni namna gani wamepata mafanikio ya kupunguza gharama ya tatizo ya maradhi, gharama ya matibabu katika safari ya maisha yao. Kwa ukitizama kwa upana zaidi, tafiti yetu inakuja kulisaidia taifa na inakuja kuwasaidia wahusika waliokuwa ndani ya taifa na maisha yao kuendelea. Ndio maana tunasema tuna kila sababu ya kutoa shukurani.
Tuna kila sababu ya kuwapongeza, tunaotaka kuwapongeza kwa sababu tumepata uhuru, tumepata nafasi ya kufanya haya ambayo ya kulisaidia taifa letu. Ni wajibu tupewe mazingira rafiki ili tuweze kuwasaidia walio wengi pasipo changamoto yoyote ile katika safari ya maisha yetu. Kwa ukitizama kwa upana safari yetu, tumeweza kufika hatua kubwa sana, na tusidanganyike na lugha ya tafiti za kisayansi. Ni ujinga wa hali ya